Mmoja ya wachezaji wa Kitanzania ambao wametambulishwa hapa nyumbani kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Yusuf Mhilu pamoja na Israel Patrick Mwenda, beki wa kulia ambaye anakuja kushirikiana na Shomari Kapombe. Sasa tuachane na Israel Patrick Mwenda, fullback ya mpira, turudi kwa Yusuf Mhilu, kijana mdogo mwenye miaka ipatayo 22 23 hivi, ambaye kwa kiasi kikubwa ametambulishwa ndani ya miamba wa soka. Huyu ni striker, lakini pia mara nyingine anaweza kucheza kama winga, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimekuwa vikiendelea na kuendelea kutengeneza wigo mpana zaidi kwenye utambulisho wake uliofanyika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Imeibuka mengine mapya kwa upande huo na imebainika kwamba Simba imemtambulisha Yusuf Mhilu bila kumalizana na uongozi wa Kagera Sugar, kitu ambacho pia kimeibua sintofahamu. Lakini hapo awali kumbuka, alishawahi kuwa mchezaji wa Young Africans na kabla hajajiunga na Kagera Sugar alishacheza timu kadhaa pia. Mhilu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Kagera Sugar baada ya kutambulishwa bila makubaliano ya klabu ya Kagera Sugar. Wenyewe wametaka kulipwa milioni 200 huku Simba pia wakikomaa na ofa ya milioni 35 mezani ambayo wao wanadai ndiyo inayostahili. Dirisha la usajili la CAF lilifungwa tarehe 15 kwa maana ya juzi, lakini Kagera walikuwa hawajatoa release letter, hivyo Yusuf Mhilu anaweza asiwe sehemu ya kikosi cha Simba kitakachocheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nini? Inadaiwa kuwa mazungumzo ya awali Simba waliwasilisha ofa ya milioni 35, lakini Kagera wakaipiga chini wakitaka milioni 50 ili waweze kumtoa Mhilu kuelekea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, Simba wakamtambulisha Yusuf Mhilu, kitendo kilichowakwaza viongozi wa Kagera Sugar wakihisi ni kudharauliwa. Baadaye mmoja ya viongozi wa Simba aliwaomba radhi Kagera Sugar, huku pia kwa kuwa utambulisho ule uliofanywa kimakosa na mtu mmoja wa idara ya habari, hivyo wakawaomba wasikanushe chochote kuhusu mazungumzo hayo na kila kitu kiendelee kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini Kagera Sugar wakashtuka mara baada ya kuitwa TFF kuwa wamefunguliwa mashitaka na Mhilu akitaka kuvunja mkataba, na baada ya kesi kusikilizwa na Kagera Sugar kuonekana wana haki na Mhilu anatakiwa kufuata taratibu za vizuri iliweza kuhakikisha kwamba klabu yake hiyo inavunja mkataba. Uongozi wa Kagera Sugar pia umepanga kuishtaki Simba kwa kumtambulisha mchezaji wao na kuhitaji kiasi cha shilingi milioni 200 ili kuweza kumruhusu kuweza kuendelea na taratibu zilizo mbele ama zile ambazo zinahitajika kuendelea kuchukua nafasi. Lakini mara baada ya kesi hiyo kusikilizwa na Kagera Sugar kuonekana wana haki, Mhilu anatakiwa kuweza kufuata taratibu vizuri za club kuweza kuvunja mkataba ili mambo mengine yaweze kuchukua nafasi. Yako baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao pia nao wameweza kuandika maeneo tofauti tofauti kuhusiana na sakata hilo linaloonekana kuchukua sura mpya. Hii ni kutokana na namna ambavyo tafasiri ya swala lenyewe pia linaendelea kuchukua nafasi, lakini pia mustakabali wa yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na Yusuf mara baada ya kuweza kutambulishwa. Lakini pia sijamuona kwenye mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nafikiri ni kwa sababu anatakiwa kuweza kuendelea kumaliza haya ambayo yanaendelea kuchukua taswira na sura mpya kwa upande huo. Lakini vyovyote vile ni kwamba upo uwezekano mkubwa tukasikia mengine ama ufafanuzi jioni kama taarifa hizi zitakavyokuwa zinaendelea kuchukua nafasi, na inawezekana ni kweli Simba walikosea kwenye ishu ya Mhilu, lakini kitendo cha Kagera Sugar kuhitaji ama kudai milioni 200 hakina uhalisia kabisa na kile ambacho kila kuchukua nafasi. Sijui ni nani anawashauri Kagera Sugar katika madai hayo, lakini hajakaa kimpira. Lakini yote kwa yote ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa yakachukua sakata sawa na lile la Hassan Kessy Ramadhan, kama nakumbuka vizuri, kwa maana ya nyakati ambazo zilipita. Hassan Kessy alibakisha siku 5 kwenye mkataba wake, lakini Young Africans waliambiwa walipe milioni 50 kwa Simba. Umesahau hilo, kama utakuwa umelisahau na kukumbusha tu. Na sasa unatafuta siku 5 ziko ngapi kwenye miezi 12? Nafikiri kwa kuwa Kagera Sugar wameonyesha wako tayari kuzungumza jambo hilo, maslahi ya mchezaji, Simba wawaite tu mezani kwa busara itumike ili swala liweze kuisha, kwa sababu wanaonekana kila kitu kinaweza kwenda sawa. Hili ni sakata sana lela Hassan Ramadhani Kessy ambaye kwa kiasi kikubwa pia iliweza Na taswira ya aina hii na mwisho wa siku pia kuwa miongoni mwa masakata ambayo yalizungumzwa zaidi na kuwemo kwenye mjadala mkubwa baina ya klabu ya Simba nyakati hizo na Young Africans, hii ikiwa ni Kagera Sugar na wenyewe Simba ambao wameshakwisha kumtambulisha Yusuf Mhilu ambaye sasa wenyewe wanadai taratibu hazikufuata kama ilivyokuwa inatakiwa, na hivyo kuna mambo bado yanatakiwa kuweza kumalizika na kuweza kuwekwa sawa. Lakini yote kwa yote, utambulisho huu ambao ulifanyika Agasti 4, Simba ilikuwa imemsajili rasmi na akiwa amekulia Young Africans. Simba mwingine ameingia kwenye familia ya mabingwa ni Yusuf Mhilu. Karibu ndivyo ambavyo walikuwa wameandika Simba wenyewe kwamba Simba mwingine ameingia kwenye familia ya mabingwa ni Yusuf Mhilu, karibu katika timu bora nchini, usajili 2021 nguvu moja, ikiwa ni Agasti 4 ndivyo ambako alikuwa ametambulishwa Yusuf Mhilu. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hili na mengine ambayo yanakuchukua nafasi? Na mimi nitaka kupata ufafanuzi kuhusiana na kitu gani ambacho kinakuchukua nafasi kuhusiana na issue hiyo, lakini pia kuweza kufahamu way back kuhusiana na history, lakini ni kitu gani ambacho Simba wenyewe wanaweza wakakijibu ama kutolea ufafanuzi mara baada ya hizi taarifa sasa kusambaa katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia kuweza kufahamishana na mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika maeneo tofauti tofauti. Wako baadhi ya watu waliosifu usajili huu wakiwemo wachambuzi mbalimbali kwamba Simba nimepata mtu ambaye ni mtu sahihi kwa maana kwenye eneo hilo, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa sehemu sahihi kwa mujibu wa wadau mbalimbali wa soka. Lakini tunasubiri kuweza kuona sasa feedback na maneno yatakuwa ni yapi. Mhilu ni kama hataki tena kuendelea kuwa Kagera, kwa sababu kama ameenda kuwashtaki manake yeye binafsi ni kama tayari ameshakwisha kuwapa mkono wa kwaheri, lakini mazungumzo yaliyobakia ni mkataba alionao mwaka moja kati yake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Kagera Sugar, ili kuweza kumalizana na klabu ya Simba ambayo dau lao waliweka milioni 35 mezani, huku Kagera Sugar akitaka milioni 50, lakini mara baada ya kukiuka taratibu wanashtaki na kutaka milioni 200. Ni issue ambayo imeweza kuchukua sura mpya na tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo wa taarifa hizo na kujua ni kitu gani ambacho pia kwa kiasi kikubwa Simba watakizungumza na kutolea ufafanuzi mara baada ya hayo yote kuweza kutokea. Tusubiri kuweza kuona taratibu mbalimbali zikifuatwa, lakini pia nini ambacho kitakuwa kimeweza kuhamisha haya na kuweza kufikisha huku ambako haya yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa taarifa mbalimbali. Na mimi una mtazamo wako, maoni yako, lakini kile ambacho nafikiri pia kuhusiana na taarifa hii la masakata hili la Yusuf Mhilu. Mara baada ya hapo pia nitasoma kile ambacho tulikuwa tumekiandika kwa mujibu wa maoni yako, na utaniambia pia unapatikana wapi na taarifa hizi pia unazipata pata ama unalipata pata ukiwa wapi, maeneo gani, unaweza pia ukanieleza moja kwa moja. Ndio hivyo, sakata la milioni 200 Yusuf Mhilu na Kagera Sugar, lakini pia Yusuf Mhilu yeye mwenyewe akienda kuwashtaki TFF Kagera Sukari kwamba anataka kuvunja mkataba na inawezekana walishindwana, lakini kutokana na makubaliano Simba waliomwekea mezani, yeye akaona ni vyema kuweza kufanya hivyo. Lakini nafikiri upo wakati wa Simba na Kagera Sugar kuweza kukaa chini kuweza kuyamaliza haya. Tusubiri kuweza kuona ni lipi ambalo litachukua nafasi kwa upande huo.